Najua kuna wengine wananifahamu na kuna wale wasionifahamu. Dr. Nigula, mimi ni mke wa mfalme mmoja anaishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanikiwa kuishi na mume wangu kwa miaka 18. Na baada ya miaka hiyo 18, msemo wa Mama Hamuli, alichoka vumbi. Alichoka vumbi akahamia mbinguni. Usisikitike. Ni miaka 4 imepita, lakini nimesimama hapa ili niseme, nilisema hivi baada ya muda fulani wa kuugua na kuchanganyikiwa na kutokujua nifanyeje na kutokuelewa nini kimetokea. Nilisema nikipata nafasi ya kuongea na wanawake wenye ndoa, nahisi leo ninaweza kuongea vizuri zaidi kuhusu ndoa kuliko wakati akiwepo, kwa sababu ninafahamu thamani ya ndoa ikiwepo na ninafahamu inapokuwa haipo. Ninafahamu akiwepo inakuwaje na asipokuwepo inakuwaje. Niseme kwa haraka vitu vichache. Kwa sasa hivi kuna nyakati ambazo huwa ninatamani anigombeze. Huwa nina miss sauti yake. Mume wangu alikuwa ni mpole sana. Alikuwa hajui kugombeza, na kuna wakati alikuwa eti ananipigia honi nimechelewa. Unajua wanawake watu tunachelewa saa nyingine kutoka ndani, ameshaingia kwenye gari tuende kanisani bado huko ndani. Kuna honi alikuwa akiipiga. Akipiga kidogo mpi, najua ni ya kunikumbusha. Akipiga mpi, najua hapo ameshakasirika. Ninaingia kwenye gari nimenuna. Namwambia umenigombeza mbele ya watoto. Hiyo honi ni ya kunigombeza. Lakini siku hizi nikiwa nataka kutoka asubuhi nyumbani kwenda kanisani, najizungusha zungusha ndani, natamani nisikie ile honi kali inigombeze kwamba nimechelewa kutoka. Halafu siisikii. Kuna siku naamka asubuhi, kila ninapoamka asubuhi huwa natamani mtu wa kuniuliza umeamkaje. Halafu nikitaka kulala usiku natamani mtu akuniambia ulale salama mpenzi wangu, usiku mwema. Halafu lakini kuna mwanamke mwenzangu mahali hataki kuisikia hiyo sauti, imemchosha. Kuna ambao wamehama. Wakati mimi kitanda kimekuwa kikubwa, hata ningepewa kama kale kama mwanafunzi bado kangekuwa. Alafu kuna mwingine amehamia chini, bora alale chini. Nataka kusema nini? Kikiwepo unaweza usifahamu thamani yake. Unaweza ukakizoea ukakichezea. Unaweza kuwa unatamani hata akipiga simu amalize haraka haraka, una mambo yako ya kufanya. Lakini kuna mwanamke fulani amesimama hapa leo anayetamani aongee angalau kwa sekunde moja tu na rafiki yake huyo, halafu hayupo. Halafu muda ni mfupi sana. Miaka 18 mimi imeenda kwa haraka sana. Naona kama tumeishi tumeoana juzi tu. Ule muda uliopewa wa kuishi naye ni wa thamani kupita maelezo. Ukipita haurudi. Na nikwambie kitu, sijaolewa mara nyingine, lakini huwa ninafikiri kwamba hata akitokea mwingine hatafanana naye. Hatafanana naye. Kwa hiyo huyo uliye naye sasa hivi mthamini, yavumilie mapungufu yake. Mimi nayatamani mapungufu yake. Mume wangu alikuwa ni mkimya mpaka nilikuwa natamani nimtikise aongee zaidi. Mama Hamuli anamfahamu. Siku maana alikuja kunichumbia nyumbani kwa Mama Hamuli. Ilikuwa akiongea nikiongea ninaonekana kama vile ninaongea peke yangu. Kumbe kuna mwingine anaongea lakini anaongea na sauti ndogo. Kwa kuna sana tamani ya na mimi ni mtu ambaye ninajitegemea, mtu independent. Kuna saa unatamani umfanye, unamwona kama yuko pole pole. Kuna saa sasa hivi ninatamani awepo aniwekee break kwa sababu ninakwenda speed. Alikuwa ndio mtu wa kuniambia Hapo punguza. Lakini leo hayupo kuniambia punguza. Nimekumbuka neno moja. Sasa hivi unaweza kuwa unatamani uhuru, uondoke, ukirudi usiulizwe maswali mengi. Mimi sasa hivi wanatamani mtu akuniambia uko wapi? Mbona umechelewa kurudi? Au unataka kuondoka, natamani niage mtu ndani. Alafu aniambie hivi, leo huwezi kwenda. Lakini sina wa kunizuia kuondoka. Nikitaka kuondoka naondoka. Nikirudi saa 6 usiku narudi saa 6 usiku na hakuna wa kuniuliza. Hakuna wa kuniwekea break. Lakini hiyo break kuna siku unaweza ukaitamani. Kwa hiyo naomba muda huu ambapo mume wako yupo, yani hata kama ni wa kugeuza geuza kwenye mambo unayoyatamani, mgeuze. Furahia kumgeuza geuza, maana kuna saa unaweza kaitamani kumgeuza geuza alafu unakutana na hewa. Niwaombe wanawake wenzangu, thamini ndoa yako. Muda wa kuithamini ni sasa hivi. Mungu awabariki sana.
Huu ni mwaka wangu wa 67. Mungu amenijalia ndoa yetu, wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 tunatimiza miaka 40. Wapendwa wanawake, niwaambie siri. Amesema hivi, kila kitu tumepewa sisi wanawake, tusiwachoke waume zetu. Sijawahi kumchoka mume wangu. Kila siku lazima niombee ndoa yangu. Yaani lazima, hakuna siku imepita kwa Mungu toka nimeolewa. Na maombi yangu ni haya, pamoja na maombi mengine. Namwambia Mungu, nisaidie. Mimi ni mwanamke, nisaidie kumpenda mume wangu, niumbie upendo mpya, kwa sababu miaka 40 si haba. Kwa hiyo kila siku ni maombi yangu. Mimi ninampenda mume wangu kwa dhati ya moyo wangu. Yaani yeye kwangu mimi ni mfalme, na kwa sababu nimemfanya mfalme, yeye amenifanya malkia. Ninamtii kama alivyosema mwalimu wetu, si rahisi. Kuna mambo mengine ni magumu, lakini kwa sababu tuko ndani ya Kristo na Mungu ndiyo anayefunika ndoa yetu, anatuwezesha. Wakati mwingine kwa machozi, lakini tumeambiwa tutii, lazima tutii. Sisi tunaomba pamoja. Sio kwamba sina muda wangu wa kuomba, lakini yale maombi, ndoa inakuwa imara. Sisi nyumbani kwetu hata limetokea kwazo la namna gani, naweza nikashinda nimenuna siku nzima, lakini patano letu na moja ya taratibu zetu nyumbani, tusiingie kitandani bila kuachilia. Kwa hiyo kama itachukua nusu saa, kama litachukua usiku mzima, lakini hatutaamka kesho na neno la jana la mchana. Tunaelewana? Kwa sababu najua wanawake tunawekeza vitu sana moyoni. Usiruhusu hilo, kwa sababu ukiweka vitu moyoni, utampakulia chakula, huna raha. Atakuongelesha jambo, yeye anakutazama hivi, wewe unatazama vile. Yaani upendo ni kupendana, na ni kupendana kwa dhati, ni kujitoa na kujitolea. Usiache kumwambia mume wako huyo wa miaka 50, mama Mkama, mama yangu pale, mume wangu nakupenda. Jamani, kwani tulivyoolewa tulikuwa hivi? Nilikuwa mimi hata sijui kuvaa, lakini mume wangu amenivika, amenitunza, ananitunza. Hivi mimi niwaambieni, leo niko huku Dodoma. Sasa siwezi kupika chakula. Zamani nilipokuwa kiongozi, watoto wangu ni wadogo, nilikuwa napika naweka kwenye friji, anapasha. Lakini mimi mume wangu hapikiwi na mtu chakula. Kwa hiyo hivi nimeondoka. Yaani mboga yote ya wiki nzima nimemwelekeza, lakini nina mjukuu ndio anayempikia babu yake. Yaani chakula cha mume wangu mimi ni special. Wakati mwingine nakwenda hata kwenye mtandao, hivi samaki wanapikaje? Nasoma ili nipike, nitengeneze kitu cha tofauti.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.